Hata goli ambalo wamelipata Coastal Union na kusawazisha equalization goal ni eneo ambalo imetokea kwenye eneo la kulia mwa uwanja, maana yake kwenye left, kwenye right winga wao ambaye alipiga moja kwa moja ikaingia post. Kwa hiyo binafsi walikuwa vizuri kwenye kufuata transition, walikuwa vizuri kwenye kumark kwenye eneo katikati, lakini pale katikati kwenye kuunganisha timu, maana yake kulink timu ya nyuma timu ya mbele, hapo ndipo kulikuwa kuna shida. Kulikuwa kuna mwendelezo mzuri. Nyuma walikuwa wanaweza kuzuia vizuri kwa place Saido pamoja na Chama pamoja na Michael Fred Kouablan ambaye alianza kwenye mchezo, lakini baada ya hapo katikati kulikuwa hakuna progression, maana yake mwendelezo mara baada ya build up phase. Kwa hiyo niseme wametoa mchezo mzuri sana, kwa sababu ukiangalia mechi iliyopita dhidi ya Azam iliyo bora wameweza kutoa draw, lakini leo unakuta wanatoa sare yani 2-1 ambayo pia mchezo umepigwa mwingi hapo. Ukiangalia performance wise, complete pass ambazo wamefanya hawa Coastal Union ilikuwa ni pass kama 114, hizo ni complete. Overall pass ilikuwa 216 ambazo complete 114. Sasa kwa Simba ilikuwa 316, complete 217. Unajikuta kwamba Simba alikuwa zaidi kuliko hawa Coastal Union. Alivyoingia ile Soma Onana kuna uhai kidogo ameongeza kwenye eneo la ushambuliaji, hasa kwenye pesi ya juu ya kushoto ambako unaona driver zake zimeweza kumlipa. Dribbling mbili akaweza kuscore bonge moja ya goli ambalo ameipa Simba leo alama tatu ya ushindi leo. Kwa hiyo niseme Saido Ntibazonkiza hakuwa mchezoni. Ni mchezaji ambaye ameongoza kupoteza mpira mingi, leo kapoteza mpira 9 mguuni mwake, lakini pia alikuwa driver zake zote ambazo alikuwa anazifanya kwenye eneo la mbele zilikuwa ziko blocks, maana yake zinazuiliwa, maana yake hakuwa engaged moja kwa moja kwa ushindi ambao ameupata Simba leo. Ukiangalia Chama ameendelea kuwa mwiba na kuwa mwalimu kwa wachezaji wengi wa hapa ndani, namna ambavyo anacheza timu, anaifungua defense. Umeona mwalimu amemwanzisha kwenye mfumo wa 4-2-3-1, ameanzia kwenye pesi ya kushoto ambako alikuwa anafanya transition kwenda kwenye eneo la katikati. Kwa hiyo niseme mtu mwingine ni Michael Fred Kouablan, pamoja na kupigwa kelele, nafasi nyingi ambazo amekosa zaidi ya tatu, lakini moja ameweza kuiconvert vizuri na kuweza kufunga. Pamoja amekuwa bado hajaingia moja kwa moja kwenye kikosi. Umeona nimemuuliza mwalimu Mgunda pale, unamwonaje Michael Kouablan pamoja na kelele? Unajua hizi kelele ambazo wanapiga mashabiki wa klabu ya Simba, maana kuna trust wamejenga kwa huyu mchezaji kwamba huenda na kitu ambacho kikubwa zaidi ambacho anaweza kawaonesha mashabiki. Sasa mashabiki wanaona kile kitu hajakitoa. Kwa hiyo the only option ni kumpigia kelele ili kumkumbusha majukumu yake, lakini otherwise kacheza vizuri leo umeona. Lakini nizungumzie Babacar Sarr kwenye eneo lake defensive midfielder, wonderful, amecheza vizuri sana kwenye eneo lake, lakini bado Kennedy Wilson Juma bado ni mzito hasa kwenye kugeuka. Umeona kuna time moja amezungushwa pale kidogo Isaiah Gori. Kwa hiyo bado kuna shida sana kwenye eneo ambalo anahudumu Kennedy Wilson Juma.
Umeenjoy lakini na haya matokeo kwa sababu wanasema sasa hivi Simba mnashinda hampati furaha kutokana na kuhaso kuyapata matokeo kwenye mchezo husika.
Mbio ligi kuu ni marathon na hakuna mchezo mwepesi. Coastal Union ni timu ngumu sana. Leo tulikuwa tunatarajia tukapata upinzani mgumu na kweli wao umeona tumepata upinzani mgumu. Sisi tuna enjoy matokeo kwa sababu tumeshinda. What if tungefungwa au tungedraw, maana yake tusingefurahia. Leo tumeenjoy matokeo kwa sababu tumepata alama tatu na magoli mawili. Kwa hiyo tushukuru Mwenyezi Mungu, tujipange na mchezo unaofuata pale Morogoro dhidi ya Singida Fountain Gate. Utakuwa mchezo mgumu sana.
Sasa hivi sio Morogoro. Bodi ya ligi wametoa taarifa rasmi, Simba Sports Club wanarejea Chamazi. Mnataka ni hivyo, amtaki ni hivyo.
Umelipokeaje labda?
Basi kama bodi ya ligi wameamua, mimi nguvu zimenisha. Mimi nguvu zimenisha. Kama bodi ya ligi wameamua turudi Chamazi, basi siwezi kupinga sababu wao ndio ligi yao. Kwa hiyo tujiandae itakuwa Jumanne. Ndugu yangu Idrisa, safari ya Morogoro haipo. Ilikuwa Jumanne tuondoke Morogoro na gari yetu private, hatuendi tena. Kwa hiyo we are going back home. Tutakuwa Chamazi siku ya Jumanne tarehe 12, then nadhani tarehe 15 pia tuna mchezo dhidi ya Mashujaa. Then yes, baada ya hapo tutakuwa tuna mchezo wa kimataifa tarehe 30 au kama sio tarehe 29 Benjamin William Mkapa kwenye robo finali kuingia nusu finali.
Tanganyika.
Tuombe Mwenyezi Mungu mchezo pili tumalize tupate alama 6 walau tuendelee kuwepo baina yetu sisi na mtu anayeongoza ligi.
Kuimba kupokezana. Yes. Mlikuwa mnapiga kelele kuhusiana na mwamuzi refali katika mchezo dhidi ya Tanzania Prison. Leo refali ni kama alikuwa kwenye upande wenu hivi. Dr. Mo.
Hapana, refa leo ndio mara ya kwanza nimeona refa anacheza vizuri leo.
Leo
Wale amecheza vizuri sana. Leo zile sheria tunaziza zimekuwa 21. Kaongeza zingine 4 za kwake. Refa wa leo mimi kokote aliko anifuate hotelini nilipofikia apate maji ya kunywa, akanywe soda au huyu wa leo amecheza fair kabisa, umeona.
huyu wa leo, huyu wa Tanzania Prison.
Goli lao lile zuri kabisa, kuna movement nzuri, wame equalize.
Na penalti mbili akanywa.
Hamna penalty iliyopatikana leo. Kwa hiyo binafsi nimshukuru.
Sasa mbona Costa anasema penalti?
Hamna. Refa wa leo alikuwa fair sana.
Yaani refari wa kupongezwa. Mimi yani ingekuwa kama kuna zawadi ya kupewa na bodi ya ligi, apewe bodi ya ligi. Huyu ndio refari bora wa mwezi. Hao wengine sio kina nani au sio marefari bora.
Lakini zile ni penalti.
Hapana, sio penalti. Kwa hiyo leo tumecheza vizuri kihaki na tumeshinda kihaki. Tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kennedy alishika.
Hakushika bana. Hakushika Kennedy. Mpira umemgonga hapa kifuani. Wakati la kwenda. Sasa watu wakafikiri kwa sababu ni tendo la haraka, wakafikiri ameshika. Refa hakushika.
Yajibu nayo.
Yeah?
Yajibu nayo.
Ya jibu ipi?
Walimuingilia katikati.
Hapana, ile tunasema ni interception, maana yake ile ni interception.
Watu wawili.
Inaitwa sex interception, maana yake ni beautiful intersection, maana yake ni intersection ambayo haiachi madhara kwenye eneo lako la uwanja. Kwa hiyo binafsi nishukuru Mungu, nimpongeze refari wa leo, ametenda haki na tumepata alama tatu.
Ametenda haki ama amekuwa upande wa Simba?
Ametenda haki kwa 100%.
Kwa upande wa Simba.
Hapana, maamuzi yake mengi ametoa sahihi refari wa leo. Kwa hiyo tumpongeze kwa mara ya kwanza, nampongeza refari, yaani nampa maua mengi sana.
Kwa mara ya kwanza daktari anamkubali
Refari mzuri.
nchi ngumu hii.
Tushukuru Mungu tumefanikiwa, turudi nyumbani tujiandae dhidi ya Singida Fountain Gate FC na
Dokta, usiende kwa Singida. Taulo la nini lile? Tumeona Mzamiru kaenda kutoa taulo. Amelipa kwa Kibwana Shomari ama?
aliye taulo. Aliye taulo kuna mtu alikuwa ameliingiza wa nje ya uwanja.
Alile la golikipa.
Alikuwa golikipa, alikuwa kuna mtu ameingiza ndani, kwa hiyo akaamua kulitoa kwa sababu sikuwa kuna eneo ambalo anafanyia mazoezi.
Yeye nani sasa Mzamiru mpaka aende kutoa?
Sasa kikaega taulo la watu, kwa hiyo akaamua kulitoa kiustaarabu.
Na nyinyi mkashangilia.
Mzamiru ni mstaarabu sana, kwa hiyo akaamua kulitoa, basi maisha mengine yakaendelea.
Na nyinyi mkashangilia.
Kwa hiyo tushukuru Mungu, alhamdulillah.
Kama Kibwana Shomari alivyoenda kutoa na yeye katoa.
Hapana, usitake kufananisha matukio na watu hao Topwax bwana, hao ni ngogo, au ni ngogwe, au ni nzi wa kijani, sisi ni Simba. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo usitake kufananisha matukio ya kule na ya huku. Matukio ya huku ni ya huku na ya kule ni ya kule. Kwa hiyo tumeshinda, tunashukuru Mungu, tumemkanda mtu. Kesho Dar es Salaam safari itakuwa fupi kufika Dar.
Shukrani.